Eneo la Simama Hotel ni maarufu sana mjini Shinyanga, Tanzania. Linatumiwa na wafanyabiashara wadogo wadogo wanaojiingizia kipato kwa kufanya umachinga, kutengeneza na kuuza vifaa vya baiskeli pamoja na biashara ya chakula. Mama Mariamu Tungu, maarufu kama Mama Lishe, amekuwa akiuza chakula mahali hapa tangu mwaka 1984. Anakumbuka akiwa bado binti mdogo, wafanyabiashara wa chakula hapa walikuwa wanakaribia 100. Kwa sasa kuna wafanyabiashara wapya huku wakongwe wakibakia wawili tu. Isitoshe, alimpata mume wake katika biashara hii.
Ni kweli mume wangu tunaanza naye mbili, tuna mtoto mmoja, mwingine alichukuliwa na bwana. Tunaye mtoto mmoja sasa hivi tuna mwinga.
Zamani wakati akianza, walijenga vibanda vya kuuzia chakula kwa kutumia nyasi na mifuko, lakini kwa sasa amefanikiwa kumiliki eneo na kujenga chumba kwa ajili ya kuhifadhi vitu vyake. Aina ya upishi wa vyakula pia imebadilika. Kwa sasa kuna mapishi mapya na viungo vya aina mbalimbali vinavyofanya chakula kuwa kitamu na kuwavutia sana wateja. Lakini ni vipi vijana wanaweza kujiendeleza na kuimarisha maisha yao kupitia ujasiriamali?
Unapofanya kazi ile lazima uwe na malengo kwamba labda ninafanya kazi ya ufundi cherehani na ninahitaji kutoka katika ufundi cherehani labda kwa kiwanda, kumiliki kiwanda kidogo cha kuchakata nguo. Kwa hiyo inahitaji yale malengo ambayo uko nayo katika ile kazi ya ufundi cherehani uyaweke kwa baadaye ili yaweze kukufikisha katika malengo ya kuwa mmiliki wa kiwanda kidogo cha kutengeneza nguo, na tusikomee kuwa wafanyabiashara wadogo.
Pamoja na hayo lakini, Mariam anatamani zaidi kumiliki hoteli ya kisasa na kutoa ajira kwa wengine.